Okay, tunaendelea na mada yetu ya kwanza ya mathematics katika mada hii inayoitwa numbers. Tunaendelea kusoma namba kwa maneno. Tuliishia 1,000 ambayo ni 1000. Tujifunze zaidi 2,000, 3,000 mpaka kuendelea. Kanuni ni ile ile, ukikutana na 1,000 utakachokisoma utasoma namba ya mbele ambayo ni moja, kwa utasema 1, alafu mbele utaangalia ni nafasi ngapi za namba. Kama ni maelfu utasema thousand. Kwa ikiwa ni 2,000 utasema 2000. Ikiwa ni 3,000 utasema 3000. Hivyo hivyo 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, then 10,000. Lakini swala la msingi la kujiuliza, hatuweki thousands, tunasema thousand. Kwa usije ukaweka thousands kwa sababu zipo nyingi, 10,000, kumi kumi zipo nyingi, no, ni thousand. Kwa kumbe nikiwa na 11,000 nitasoma namba ya mbele 11, alafu mbele nitasema thousand. Nikiwa na 12,000 nitasema 12,000 kwa sababu 12 ni 12. Kwa hiyo namba ninazozisoma ni za mbele. Hizi za nyuma kwa sababu ni masifuri ninaweka katika mfumo wa thousand, kwa sababu tunajua kabisa sifuri ya kwanza itakuwa kwenye ones, sifuri inayofuata itakuwa kwenye tens, na sifuri inayofuata itakuwa kwenye hundreds, na namba ya mbele itakuwa kwenye thousands. Kwa hiyo hawa wengine wote watakuwa wamebebwa na namba kubwa ambayo ipo kwenye nafasi ya thousands. Kwa hiyo ukikuta namba imeishia kwenye maelfu, cha muhimu isome ile namba, halafu mbele weka thousand kama kuna masifuri tupu. Kwa hiyo ikiwa ni 10,000 ni 10,000, 20,000 20,000, ikiwa ni 30,000 30,000, hivyo hivyo 40,000, 50,000, 60,000, baada ya hapo 70,000, 80,000, 90,000. Baada ya hapo tunaenda kwenye laki. Kwa hiyo sasa, kumbe kwenye hizi maelfu lazima tuzingatie namba ya kwanza ipo kwenye thamani gani. Tukirudi nyuma kwenye nafasi za namba, tunakuja kugundua kila namba ina nafasi yake. Kwa kumbe ninapokuja kuzisoma namba kwa maneno, nafasi za namba nilizojifunza ni za muhimu sana kuzihusisha. Mfano namba ifuatayo, ukiangalia kwa makini ni 2,000. Ili uweze kuisoma namba hiyo kwa Kiingereza, kwa lugha ya Kiingereza, kuiandika kwa maneno, utaanza kuisoma hii namba kwa kuandika nafasi za namba kabla hujaandika namba hii kwa maneno. Utarudi utagundua sifuri iliyopo kulia zaidi ipo kwenye mamoja ambayo ni ones. Sifuri inayofuata mbele kuelekea upande wa kushoto ipo kwenye tens, na sifuri inayofuata kuelekea upande wa kushoto ipo kwenye hundreds. Baada ya hapo mbili yetu ipo kwenye thousand, thousands. Kwa hiyo kumbe ndio maana hii namba tunaisoma ni 2000 kwa sababu namba kubwa, nafasi kubwa ya hii namba ipo kwenye thousands. Ikiwa kwenye 100 utasoma mfumo wa 100. Tuangalie namba ifuatayo ni 20,000. Ukiangalia kwa makini ina masifuri manne. So tukianza kuiwekea nafasi zake za namba tunakuja kugundua kuna namba sifuri ya kwanza ya upande wa kulia itakuwa kwenye ones, inayofuata itakuwa kwenye tens, inayofuata itakuwa kwenye hundreds, na inayofuata baada ya mkato itakuwa kwenye thousands, na namba mbili yenyewe itakuwa kwenye ten thousands. Kwa hiyo bado tupo kwenye thousands, lakini ni ten thousands. Kwa hiyo kama ni makumi elfu, basi tunajua hii namba ya mbele baada ya mkato tutaisoma kama 20, alafu hizi tatu za mbele tutasema thousand. Thank you. Fanya mazoezi zaidi ili uweze kupata maarifa zaidi. Andika namba zifuatazo kwa maneno kwa Kiingereza. Hiyo hapo ni 50,000 utaiandika kwa Kiingereza, na hiyo ni 60,000 utaiandika kwa Kiingereza, na hiyo ni 70,000 utaiandika kwa Kiingereza, na hiyo ni 3,000 utaiandika kwa Kiingereza, na hiyo ni 2,000 utaiandika kwa Kiingereza, na hiyo ni 1,000 utaiandika kwa Kiingereza. Jifunze mwenyewe namba hizi kuziandika kwa Kiingereza katika mfumo huo niliokuelekeza. Thank you. Tutaendelea katika kipindi kijacho kusoma namba kwa maneno, namba zikifika mpaka 100,000. Thank you. Have a nice moment.